Ratiba ya kwenda uwanjani, niwaambie tu kwamba warudi nyumbani kwa sababu tayari kumenoga. Kikosi chetu kina wachezaji ambao watakuwa wamejumuishwa. Mwenyekiti atakuja kutuambia hapa kwa sababu tayari wameshapata leseni ya CAF. Kwa hiyo ni jinsi gani timu yetu imeongeza nguvu. Kwa wale ambao watakuja na magari uwanjani, gate pass itatolewa kwa mtu mmoja ndani ya gari. Kwa hiyo usiwe na gate pass alafu ukaja na watu 10 kwenye gari, kiukweli hawawezi kuingia kwa sababu ni lazima watashushwa. Kwa hiyo utaratibu ni huo. Wale ambao wana nafasi ya kuingia na magari uwanjani watapatiwa pasi maalum, na pasi inamruhusu mtu mmoja na gari kuingia uwanjani. Pengine niseme jambo kuhusiana na sisi waandishi kwa namna ambavyo tuna ripoti habari zetu. Ule ni mchezo wa kimataifa, kwa hiyo watakuwepo pia waandishi kutoka CAF na wasimamizi mbalimbali kutoka CAF. CAF wameleta watu wengi, kwa maana ya watu zaidi ya 100 kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kwenye utaratibu. Kwa hiyo yale mazoea yetu ya kawaida basi tujaribu kuyaweka pembeni, tufanye kazi as a professional, ili na wao waje kujifunza kwetu na sisi tujifunze kwao kile ambacho watakuwa wamekuja nacho. Kwa sababu kazi ya uandishi ni kazi pana, kwa maana ya kwamba iko worldwide, popote pale ambapo unakwenda unakutana na watu ambao wako kwenye tasnia hii. Kwa hiyo na sisi tujaribu kuwa wa kimataifa kama ambavyo timu itakayokuwa uwanjani ya kimataifa pia. Dirisha la usajili lilifungwa jana. Mwenyekiti wa kamati ya usajili yuko hapa, atakuja kuzungumza sura nzima ya kikosi chetu msimu ujao na pengine nani na nani hawatakuwepo. Hilo ni jambo muhimu sana kwa wanayanga kufahamu. Kwa hiyo chukua nafasi hii kumkaribisha. Karibu. Asanteni sana. Maswali yatakuja baadaye. Karibu.